Kwa hiyo nafurahi sana kuwa na wewe siku ya leo, na ninamaanisha nikisema hivyo. Japokuwa moyo wangu mzito kidogo kutokana na ujumbe mzito nilionao nitakaobeba kwa ajili kuuleta kwenu. Naamini na wewe utaupokea ufanyie kazi. Nilikuwa na tafakari jumbe nilizowahi kufundisha hapa ni magunia na magunia. Kwa hiyo nikawa nasema hivi, hizi jumbe zinafanya kazi kwenye maisha yao watu mpaka leo? Kuna mabadiliko au hamna mabadiliko? Au mabadiliko yaliyopo ni ya kukaa kwenye nyumba tu nzuri na kuwa na gari zuri na kuwa na gauni au suruali au shati zuri basi? Vipi kuhusu kugusa wengine? Vipi kuhusu uamsho, kuwafikia na wengine? Kwa ujumbe huu umekuwa mzito sana kwangu. Namuomba Mungu anisaidie kuuleta kwenu, ili kama mtakuwa hai tena, muwe hai tena. Amen. Inawezekana usiwe ni ujumbe ule wa kukuamsha kwamba utapokea magari matatu kesho, utapokea nyumba wiki hii. Inawezekana usiwe ujumbe huo. Ukawa ni ujumbe wa kutafakari zaidi, wa kufikiri zaidi, wa kuweka ndani ya moyo zaidi, wa kuzingatia zaidi. Na ujumbe ukishakuwa wa namna hii, mara nyingine ni lazima hata ujipandie mbegu kwamba mimi naomba unisaidie Mungu, nisaidie. Haya maneno ni makubwa sana. Haya maneno ni makubwa sana. Nisaidie niyaelewe, nisaidie niwe mtendaji. Lakini wale mnaongoja kuambiwa utapokea nyumba 5 wiki hii, hiyo ni injili ya kichanga, ya watoto wachanga. Lakini wale waliokomaa wanataka mambo yatakayobadilisha maisha yao yote. Nafikiri mnanielewa. Sasa tuketi, tuanzie tu hapo. Aliyekupa kazi anahitaji ripoti. Anahitaji ripoti. Lazima utoe ripoti. Labda kama unakusudia kuasi au kama umeasi pia ni sawa. Toa tamko. Toa tamko kwamba mimi nimeasi, tutakuelewa. Lakini kama uko kwenye hii huduma, hujawa wewe kabla mkono wangu haujafanya kazi juu yako. Unaona uzito gani kutoa ripoti? Mbona mimi niliwajibika kukuhudumia kila itwapo leo, kila ninapokuja nikikuona lazima nijue huyu mtu leo naendelea naye tena awamu nyingine, leo nasogea naye tena awamu nyingine, mpaka afunguke kabisa. Wewe unashindwa nini kutoa ripoti kwa kazi niliyokukabidhi, kwa watu niliokuaminisha kwao? Kumbuka utambulisho wangu mbele ya wale watu mara ya kwanza. Walikuwa hawakupendi, hawakujui. Nikakutambulisha kwao kwa heshima yangu, wakakuamini. Toa ripoti. Huu ni udhaifu uliopo. Na udhaifu wa namna hiyo hamwezi kuwa na uamsho wenye nguvu nchini. Tunaanzia kwenye tatizo la moyo. Moyo ukiwa hivyo hamwezi kusababisha uamsho kama nilioufanya mimi nchini. Hamtaweza. Mtabaki kutegemea matamko ya baba siku zote. Lakini kuna wakati unafika lazima nitegemee kuona kwamba watoto mmekuwa, mnafanya uamsho na uamsho unaonekana. Mimi niko nchi mbalimbali, lakini nasikia Tanzania kuna mambo yamewaka moto, watu wana mikutano, wanafanya mikutano ya injili mizuri ya kinabii.
Watu wengi wanafunguka. Na nyinyi sasa mnatumia wakati wenu sasa. Hayo mambo ni ya muhimu na nataka myazingatie kama mnataka uamsho. Uamsho unahitaji nidhamu ya hali ya juu. Bila nidhamu ya hali ya juu hakuna uamsho. Na vitu haviwezi kutokea vyenyewe. Lazima kuwe na mtu wa kuvisababisha. Na mtu wa kuvisababisha tunaanza kuangalia wapi? Moyo. Moyo kama ni mbaya hauwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Moyo kama ni mbaya, Mungu hawezi kukuamini kukupa hata fedha. Kila siku utakuwa unasema tu, unajua kama ningekuwa na hela zaidi ningefanya mkutano, kama ningekuwa. Hapana. Kwani sisi tuliofanya, tuliotoka, tulipewa hela na nani? Tulitumia kile kilichopo wapi? Ndani, kugusa watu kwa uaminifu kabisa. Watu wakaja kutoka kila sehemu. Mpaka leo tumepitia mabadiliko mengi, lakini watu bado mmejaa, mnaendelea kuwepo. Ndio kwanza sasa na waumini katika nchi 190 duniani. Na wote wananihitaji niende. Sasa ninyi mkiwa mnakaa mnasema baba atakuwepo, baba yupo, baba atakuwepo. Nanyonyesha? Nanyonyesha? Huyu mtoto aliye mkubwa kiasi hicho tangu miaka 2005, 6, 7, 8, 9 anauliza baba yupo. Lazima uhakikishe unaruhusu moyo wako ulete changes kwa watu, mabadiliko kwa watu. Tena ueffect maisha ya watu inavyotakiwa. Je, nikitembelea mikoani nitaikuta imani ile ile bado ipo? Moto ule ule wa kwanza nitaukuta bado upo? Nikitembelea vituo na matawi nitakuta moto ule ule na imani ile ile ya kwanza. Nitaikuta imani ile ile imani tulikuwa tunaimba na amini, nitaikuta. Ndio maana nilisema nitakuwa na ujumbe wenye moyo wangu wa uzito, wenye una uzito. Moyo wangu umejaa sana, kwa sababu nataka mabadiliko katika maisha yenu. Ninapoongea hivi ni lazima umwambie Mungu, nisaidie haya maneno mazito, nisaidie niweze kuyaelewa. Ni maneno mazito. Hapa leo siongei jambo hata moja la kukuambia utapokea pipi kesho, utapokea biskuti kesho. Sina hiyo injili. Mimi sina hiyo injili. Utapokea kesho pesa. Sina hiyo injili.
Kama ukuwa nazo baada ya kunisikia miaka yote hii, na sasa ni wakati wako uliotakiwa usababishe fedha zako ziwepo na uwatamkie na wengine waone mabadiliko kama ulioyaona kwangu. Kama hutaweza kuwa hivyo ninavyosema, ina maana hautaweza kuwa hivyo tena. Yesu anasema chumvi ikishaharibika itatiwa nini hata ikolee? Yaani analalamika baada ya kuwa amewalisha chumvi watu na hawawezi kuonyesha, kureflect ile chumvi kwenye maisha yao binafsi. Anasema chumvi hii ikishaharibika namna hii inafaa nini sasa zaidi ya kutupa huko nje ikanyagwe na watu? Anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu, lakini chumvi ikiwa imeharibika, chumvi ikiwa imeharibika, you are the salt of the world, lakini kama chumvi ikiwa imeharibika haifai, bali ni kuitupa nje ikanyagwe na watu. Kama nilikuweka ukawa mtume, ukawa mchungaji, ukawa sijui nani nani nani, nikakuaminisha kwa waumini, wakakuamini kokote huko ulipo, iwe ni kwenye vituo, kwenye matawi, hapa mbele, halafu ulikuwa na nilikupa moto ukatoka nao ule moto, na huwezi kuendeleza ule moto. Ulipue ule moto maeneo yote, watu wengi wapokee nguvu hii. Ina maana chumvi yako imeharibika. What can I do? What can I do for you? Chumvi ikishaharibika, mtu anabaki sasa kusema wale wamama pale kanisani ndio wanakuhamisha kazi isiende mbele. Wale wamama pale kanisani, wale wamama baba aliyowaweka, wale wamama, wale wamama. Ulikuwa wapi usizaliwe wa kwanza? Where were you? Ulikuwa wapi ukuzaliwa wewe wa kwanza, mwanaume akazaliwa wa kwanza, wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne wa kike? Where were you? Sasa umewakuta dada zako wakubwa, waheshimu, nimewapa nafasi, waheshimu. Ndio walioanza kuona jua kabla. Sasa kwenye nafasi yako umefanya nini? Kwenye nafasi yako umefanya nini? Nataka kukupa mambo machache, mambo matatu tu ya kuzingatia ili kuleta moto wa uamsho wa kanisa. Mambo mangapi? Matatu ya kuzingatia ili kuleta moto wa uamsho wa kanisa. Na ninapoongea somo hili, karejelee somo langu pia linalosema tofauti ya mwana na mtoto. Nilifundisha mwaka 2021. Tatizo, you guys don't hamfuatilii masomo. Mambo mangapi nimesema? Matatu ya kuzingatia, ya kufanyaje ili kuleta uamsho, kuleta moto wa uamsho wa kanisa. Kanisa lipi hili la hapa? Wewe na yeyote anayenisikiliza popote alipo duniani, huu ujumbe ni unamfaa pia kama anataka kuleta mabadiliko.
Kwanza kabla sijaenda mbele, nimemkumbuka habari ya mtu mmoja anaitwa Mikaya. Mnakumbuka stori yake? Mnakumbuka Mikaya aliwahi kupigwa kofi? Mnakumbuka? Aliyempiga kofi alisema hivi, Roho wa Mungu alitokaje kwangu? Yaani alipitapitaje kwangu akaja kwako? Ugomvi unaanzia tu hapo. Kumbe kuna roho kumwacha mtu akaenda kwa mwingine, ukaona anafanya makubwa, ukaanza kushangaa kwamba amepitapitaje kwako, wakati umekuwa naye hapa, umeona miujiza yote hapa ikitendeka, umeona kazi kubwa zikitendeka hapa, umekuwa sehemu ya kupokea miujiza hapa. Utaacha hivi vitu vyote sasa vimeenda nchi zingine. Halafu hapa, jambo la kwanza la kuzingatia. Jambo la kwanza la kuzingatia ili kuweza kuleta moto wa uamsho wa kanisa, la kwanza, lazima kufanya kazi kwa umoja. Kuwa na nia moja kama timu moja. Hayo ni mambo matatu nimeongea. Kufanya kazi kwa umoja, nia moja, timu moja. Sio timu A na timu B. Kwenye Biblia kuna story ya hawa ni wa Kefa na hawa ni wa nani? Nyie wasomaji wa Biblia hata hilo limewashinda. Ni hawa ni wa Paulo, hawa ni wa Kefa. Hawa ni wa Sabore, hawa ni wa kina, hawa ni wa Gaudensia. Hawa ni wa Lameck Pallangyo, hawa ni wa Mkumbo. Ili kuleta uamsho lazima uzingatie kufanya kazi kwa umoja, nia moja, na timu iwe ni moja. Hamna timu A na B. Sijui kama mnanielewa ninavyojaribu kuongea hapa. Kwa sababu wote mmetoka kwa baba mmoja katika madhabahu moja, lazima umoja uwepo. Hata Yesu alisema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ndio maana uamsho hauwezi kutokea kama mnakuwa na division, mnakuwa na migawanyiko ndani yenu. Roho ya migawanyiko na mipasuko ni roho ya uasi. Hicho ni kifungu kidogo. Roho ya migawanyiko, huyu ni wa Kefa, huyu ni wa Paulo, ni roho ya nini? Uasi, yenye kusudi la kupunguza kasi au kuzima kabisa nguvu ya uamsho. Kwa sababu shetani ameshaona mmekusudia kuwa na uamsho, kwenda kwa mbio, kwa spidi kabisa, na mambo yanaonekana kama vijana wale wa Ngarenaro wanakuwa na uamsho, lakini sasa kama ikiwa kuna migawanyiko mle ndani, mmeshawekewa tayari mtego. Mmewekewa tayari nini? Mtego tayari. Ndiye mna nia kukimbia, ndani kuna mtego. Hawa ni wa Kefa, hawa ni wa Paulo. Hamtaenda, mtazima njiani. Mlizingatia haya maneno.
Huenda sitarudi kuwa nayaongea ongea kila mara, na mambo mengine ya kuongea na ya kusema myazingatie. Narudia tu kukaza hapa, roho ya migawanyiko na mipasuko ni roho ya nini? Ukishaona tu katika uamsho mmekuwa na kundi kama lile kubwa la Ngarenaro, mle ndani pakatokea wanaomwamini yule kiongozi wa ile Ngarenaro nani? Pastor Rest. Kuna wanaomwamini humo humo, katokea mmoja ambaye naye kidogo kawasha kamoto kake pembeni, Naye kakoka kamoto fulani pembeni. Kuna wengine wanamwamini yule. Ushauri hawaendi tena kwa Pastor Rest, wanaenda kwa yule. Jua hapo hicho kitu kimesha setiwa kuanguka, lazima kitaanguka. Na hii muireflect kwenye matawi yote na vituo vyote. Mreflect haya mambo ninayoongea. Hata kwenye vituo kukitokea mpasuko, migawanyiko, hawa wanamsikiliza zaidi fulani, hawa wanamsikiliza zaidi fulani, mjue mtaanguka. Ile kasi mmepunguziwa kasi ya nini? Ya mwendo, lazima mtaanguka. Ndio maana hatuwezi kuona uamsho. Hatuwezi kuona uamsho kwa namna hiyo. Sasa nikakaa miaka mitatu minne sijasikia jambo kubwa mkoa wowote. Sijasikia jambo kubwa lolote. What's wrong with you? Sijasikia revival, uamsho, sijausikia mahali ukirindima kwa nguvu zaidi ya ibada za kawaida. Kweli mnaniletea sadaka, kweli mnaleta mbuzi kama leo mmeleta, mimi nitakula, lakini nawasikitikia kwa sababu mimi sikuitwa kuja kula mbuzi zenu wala sadaka zenu. Mimi nimeitwa kuwatengeneza muwe wana wa ufalme mnaofaa kuleta mabadiliko duniani. Lakini sasa kama mmefikia mahali mnaona kuleta sadaka na mbuzi ndio sawa, lakini uamsho uanguke, mmefikia pabaya. Mbuzi na sadaka zinanoga pale uamsho unapokuwa mkubwa. Hata zikiletwa unaona sawa, watu kweli wanapiga kazi. Ni lazima muukoke huu moto, muhakikishe unawaka na bila migawanyiko ndani yenu. Tunakuwa timu moja. Baba ndio mwenye shamba, ndio mwenye watu, ndio mwenye mazao, ndio mwenye matunda. Lakini amewapeni ninyi, nilishafundisha hili somo, kazi. Yes, amewapeni kazi. Sasa hizi kazi lazima mzifanye sasa zionekane. Na ukifanya vizuri usijisifu, zidi kunyenyekea zaidi ili ufike mbali zaidi. Mimi nakumbuka miaka ile kwenye hema lile pale, kuna watu tu niliwainua inua hivi wakaanza kushona suti kama zile za kwangu za zamani ile. Walipoanza kushona tu, mtu mke wake anamwambia hii suti imekupendeza, umekuwa kama nabii mkuu kabisa. Hebu shika na Biblia, anashika. Ah, wewe ni nabii mkuu na upako naona umejaa juu yako. Mtu akatoka anaanza kuanzisha kanisa hapo hapo. Hapo hapo. Imagine. Hapo hapo alafu anaanza kurubuni waumini wale ambao mimi nilimtambulisha kwao.
Kwamba msimsikilize baba. Mimi nikiwepo kanisani baba ndo anapata upako. Haya mambo mimi nafikiri mimi nitayasahauje sasa, wakati mimi ndo njia yangu ndo hiyo niliyopita. Hayo ni mapito yangu, nitasahauje? Nasahauje mapito yangu? Eti nikiwa pale hivi kanisani hivi mnaponiona mjue baba ndo anapata upako. Migawanyiko. Roho ya migawanyiko ni roho ya nini? Uasi. Yaani ukishaanza kuona mtu yuko hivyo ujue amekaribia kufanyaje? Amesha asi, lakini kuasi kule kutaonekana sasa. Kutaonekana. Usitamani mizabibu, shamba, matunda, mazao ya shamba la baba yako. Si ni kweli lakini? Maana hiyo ni roho ya Absalom. Roho ya nani? Absalom. Yaani hapo ningeweza kufundisha somo lingine kuhusu the spirit of Absalom. Roho ya Absalom jinsi ilivyo. Absalom alikuwa anamuonea wivu baba yake kwa sababu alikuwa ni mfalme. Anawaza, how come my father ni mfalme? My father ni mfalme, ana hao mabodyguard wote hawa. Mi naitwa mtoto tu wa baba huyu. Kwa nini na mimi nisiwashawishi hao baadhi wawe mabodyguard wangu na mimi? Hata tu na mimi nikaazime hata magari mawili matatu mjini, hata ya kukodi, nitembee na msafara afu nipigwe picha niwaambie watu mnaona na mimi pia sasa hivi nimeanza kuinuka sasa kwa gari za kukodi. Utafika kweli? Maana huyo baba yako hajakodi gari, wewe unakodi gari, utafika kweli? The spirit of Absalom. Nimekupa kidogo tu, lakini siko huko somo langu liliko. Nataka nirudi hapa. Biblia inasema msinie makuu, bali kila mtu afanye kama vile Mungu alivyokusudia ndani yake. Mungu atakuinua step by step, hatua kwa hatua. Time ikifika imefika. Not by acting, not by pretending. Sio kwa kuigiza, sio kwa kujifanya hivyo. Waefeso 5:6 inasema mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Wafilipi 2 sura ya 2 mstari wa 2. Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja. Sema nia moja. Ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Powerful. Mkiwa hivi uamsho utaonekana lazima. Na nani huyu anayesema ijalizeni furaha yangu? Ni Paulo. Anawaambia nani hao? Kituo gani hiki? Kituo juu ya mwamba cha wapi? Wafilipi. Anawaambia nyinyi acheni ujinga, migawanyo ni roho ya uasi. Hebu ijalizeni furaha yangu mimi baba yenu, niweze kufurahi. Nifurahi ninapowaona mkiwa na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Uamsho utaonekana lazima. Think about this.
Hiyo ilikuwa ni Wafilipi 2:2. Sasa twende Wafilipi 2:20. Maana sina mtu mwingine. Paulo anaendelea kuongea. Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakayeiangalia hali yenu kweli kweli. Hebu fikiri. Hebu fikiri. Fikiri, think about this. Yaani Paulo amewaangalia hao watu wote, amesema yani hao watu wote nikiwaangalia, wanaume wana uchu, kila mtu anataka achukue nafasi akajifanyie mambo yake binafsi, wanawake hawaeleweki. Anawaambia, anawajenga, afu baadaye anasema maana sina. Yaani mfano mimi leo nihubiri mbele yenu afu niseme hapa nikiwaangalia wote sioni mtu hata mmoja. Ndio Paulo anachokisema pale. Unajua sasa mnasoma tu nyinyi kwenye Biblia haraka, lakini ndio Paulo anachokisema. Ndio anachowaambia. Hebu soma huu mstari wa Filipi 2:20, anasemaje? Maana sina mtu mwingine mwenye nia moja nami. Oh, kumbe hawa watu walikuwa na nia tofauti na nani? Na baba yao kiroho. Hata wale walioonekana wana kaupako kidogo, waliowainua inua, wangeweza kusukuma ili gurudumu la uamsho, lakini kumbe ndani wana nia tofauti na baba yao. Anasema sina mtu mwingine mwenye nia moja nami atakaye iangalia hali yenu kweli kweli. Na maana Paulo alikuwa anatamani apate mtu atakayeangalia hali ya hawa watu kwa moyo wa kweli kabisa. Yaani hata nikisafiri naenda nchi za nje kuhudumia watu, lakini sina wasiwasi, najua watu wangu wote wako salama. Lakini Paulo anapoongea kwamba sina mtu, hiki ni kilio kikubwa sana. Na kwa namna hii ya Paulo anayoiongea hapa, hamwezi kuona nini? Uamsho hauwezi kutokea. Revival can never happen in this situation. Haiwezi kutokea. Zingatio la pili. Jambo la pili la kuzingatia ili kuleta moto wa uamsho wa kanisa. Jambo la pili, lazima uwe na roho inayofundishika. Uwe na roho inayofundishika, mwelekevu, msikivu, mtii na unayeonyeka. Mtu makini na muelewa, usiye na kiburi wala ukorofi. Kuna watu wengine wameitwa na Mungu lakini ni wakorofi. Mwambie hivi, hawezi kuelewa, hataki, anasema hata mimi roho wa Mungu anaongea na mimi. From when? Tell me, from when? Alianza kuongea na wewe toka lini? Eh? Alianza kuongea na wewe tangu lini? Kiasi kwamba yule aliyekutoa matongotongo na uchafu wote unamuona hana roho wa Mungu, wewe ndio unaye sasa. Alianza kuongea. Jamani, kuna vitu muogopeni Mungu. From when? Kutoka lini? Kwa namna hiyo hamwezi kuona uamsho. Uamsho unahitaji mtu mnyenyekevu. Lazima uwe na roho inayofundishika. La kwanza hilo. Ukiambiwa tunaenenda hivi, fuata tu. Anayekuambia sio mjinga, utaona matokeo. Sio unaambiwa hivi unasema mimi roho huwa ananijia kwa njia nyingine, sio ya namna hiyo. Ha?
Basi ina maana wewe sasa kwa wale watoto wa huyu baba utakuwa ni mwana haramu. Inabidi ukatafute nani? Baba yako alipo. Ndio pale tunakujaga kwa mtoto anapokanwa sasa. Unakanwa kwamba wewe sio mwana wa hii nyumba. Ungependa kitu kama hicho kweli? Si hakipendezi? Hakipendezi. Mbaya kabisa ni kwamba kila mtu ndani ya nyumba anajua kabisa kwamba umezaliwa hapa. Yaani sasa utaenda kutuonyesha huyo baba mwingine wapi? Maanake kila mtu ndani ya hiyo nyumba anajua umezaliwa hapa. Day one anakuona uko hapa. Tena huenda ulikuwa unabiringika mapepo, unafunguliwa, umewekwa huru. Haya, tunakuja hapa. Roho inayofundishika ili muweze kuona uamsho, moto wa uamsho, revival flame. Ni lazima uwe na roho inayofundishika. At any given time unakubali kufundishwa, kurekebishwa, kuambiwa hiyo sio njia, na ukabadilika na ukafuata na ukasema nimepokea. Utaona uamsho. Lakini sasa kuna wale wa Kefa na wa Paulo. Anaonywa na mwenye aliyepewa dhamana na mwenye kondoo niliyempa dhamana, anakuonya kitu. Huyo si nimempa dhamana eh? Anakuonya kitu, unasema a, mimi nitaenda kwanza kumuuliza Apostle Mirindiki. Apostle Mirindiki aniambie kwamba hivi hii anayoniambia Balozi Sekela ni kweli? Eti Apostle Mirindiki, huyu jamaa kaniambia mimi hivi na hivi na hivi, hata kama amewekwa na baba, lakini si unajua yule ni mwanamke tu. Ha, wewe. Kwa hiyo na mama yako ndo unavyomuita hivyo. Ukishaona mtoto yuko hivyo, jua hata kwa mama yake mzazi amheshimu. Jua kabisa. Uamsho hauwezi kutokea katika level hiyo. Uamsho ni next level. Ni pale unapokubali kufundishika. Neno moja umeambiwa, unabadilika, unafuata, utaona uamsho. Najua kabisa hapa ni watu wachache wananielewa, lakini najua tutakwenda. Tutakwenda hivi hivi, tutakwenda. Wapo wale ambao Mungu amejisazia, atawachagua umumu na watakuwa waelekevu na watii, na ndio watakaosababisha uamsho. Hujawahi kusikia neno Mungu anasema kwenye Biblia kwamba oh, fulani nimemkataa? Hujawahi kusikia hilo maneno? Kwa nini amkatae mtu ambaye alimchagua akampaka mafuta, anasema yule nimemkataa? Kwa nini? Na kwa nini mfike hapo wakati ulikuwa mzabibu mwema mzuri, uligeukaje kuwa mzabibu mwitu? Yaani kwa nini ufike hapa? Hebu naomba kila mtu leo ajihoji nafsi yake. Nimewafikisha mahali leo, kila mtu afanyeje? Ajihoji nafsi yake. Uamsho huu sio wa NgurumoYaUpako tu hapa, ni uamsho wa kila sehemu ambapo mtu anaamini katika nguvu ya Mungu aliye mbinguni. Maneno haya nayafundisha kama mzoefu wa masuala ya imani. Isiyo kongwe haivushi. Yaani ujumbe huu kanisa lolote linaweza kuutumia na likafaulu. Hauna mashiko ya dini fulani. Mwelekevu. Ukielekezwa elekea. Msikivu. Ukiambiwa jambo sikia. Mtii.
Na unayeonyeka, mtu makini katika mambo yako na muelewa, usiye na kiburi wala ukorofi. Mathayo sura ya 10 mstari wa 24, Biblia inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Mwanafunzi as in mwanafunzi kabisa anayejifunza kama ulivyo. Ina maana hata ungehitimu lakini huwezi kunipita mimi kama nani? Mwalimu wako. Hata ungejua silabasi zote ninazozijua, lakini bado kuna ile hali ya isiyokongwe haivushi. Experienced. Ile experience nilionayo mimi ya 45 years, wewe huna. Niliwatolea mfano siku moja, meli moja kubwa iliharibika, kubwa sana iliharibika. Vijana wamehangaika waitengeneze meli, meli, meli imechukua miezi na miezi haiponi. Wakamkuta babu mmoja ana kinyundo kidogo hivi kabisa amekiweka mfukoni. Mzee anatembea namna hii. Unajua wazee hatuna mambo mengi. Wakasema, babu tusaidie, kuna hii tatizo, meli haina nini, imekwama. Akasema imeharibika nini? Wasema tumejaribu, haipigi, haiwaki, haifanyaje. Akaenda ndani, alipoangalia akatoa kile kinyundo chake ambacho anatembea nacho, ndio uzoefu wa maisha yake, ile ndio siri ya maisha yake. Kile kinyundo amegundua baada ya kuwa na toolbox ya vitu mbalimbali, kwa experience ya miaka mingi, amekuja kugundua kumbe naweza nikatembea na aka kanyundo kadogo tu mfukoni, kanatosha kwa kila kitu. Akatoa kale kanyundo, akagonga gonga ile sehemu, kuna sehemu akagonga kap kap kap, akamwambia hebu start your engine, washa engine. Akawasha ikawa watu wote, hey, we babu we. Ina maana hii ilikuwaje? Anambia no, sihitaji kuambia ilikuwaje, ila ni experience. Akamwambia sasa utatuchaji shilingi ngapi? Akamwambia dola 10,000. Ah, bwana. Yaani dakika moja tu umegusa namna hii dola 10,000. Akasema experience ni, akamwambia ni dola 2,000 tu, tukupe dola 2,000. Akasema no, dola 2,000 ni ule uwezo wa kugonga hivi. Ka, hiyo ni dola 2,000. Lakini dola 8,000 zinazobaki ni experience, ujuzi wa miaka 45. Ujuzi wa kujua wapi pa kugonga. Sio unagonga tu, lazima ujue wapi pa kugonga. Mzee alivyokuja alinyokea mahali kabisa, akajua oh, hapa ni, alafu akatoa. Hakuwaomba toolbox yao hata moja. Alitoa tu kanyundo kake. Akamwambia start your engine. Engine ilipokuwa inawaka akasimama hivyo. Anadai maokoto. Na maokoto sio ya kitoto. Unaambiwa kugonga hivi dola 2,000. Kujua wapi pa kugonga dola 8,000. Leta dola 10,000. Hatufanyi utani. Tumeishi kwa kusudi katika maisha. Hatukuja kizembe duniani. Tumeishi kwa kusudi maalum. Experience. Mwanafunzi ampiti mwalimu wake, wala mtumwa ampiti bwana wake. Hii bwana ni herufi ndogo, ina maana hii bwana ni boss. Bosi wako aliyeunda kampuni akakuweka pale, huwezi wewe kama mfanyakazi wake huwezi ukamnani outgrow. Yaani yule hata kampuni ikivunjika ana uwezo wa kuanzisha ingine. Ana hiyo experience.
Niliwaambia siku moja, nikawaambia ni tofauti ya hiyo ni sawa na tofauti ya kocha na mwanafunzi. Tofauti yao ni ujuzi, maarifa na uzoefu. Ujuzi, maarifa na uzoefu. Kwa hiyo unapoelekezwa, fundishika, kuwa mwelekevu. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, wazee watawalao vema na waheshimiwe, wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Yesu mwenyewe anaongea katika maneno yake, Luka sura ya 14 mstari wa 27, anasemaje? Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, sio mbele yangu, kuja wapi? Nyuma yangu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hear this. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata wapi? Nyuma yangu. Asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno mwanafunzi limerudiwa hapo. Kumbukeni mithali yangu, unapandishwa cheo na mtu uliyefuata maagizo yake. Tumalizie na Luka sura ya 14 mstari wa 33. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kama huwezi kuacha maukorofi korofi, makorokoro korokoro yako, makando kando yako uliokuja nayo kwenye huduma, umeyaruhusu yaanze tena kuota, kustawi na kuchanua. Ikiwa tumekupa huku kuwadhifa na makorokoro yako yote ya zamani yanachanua tena, unaanza kutusumbua, unakuwa kama mwiba kwenye kanisa. Yesu anasemaje? Huwezi kuwa nini? Mwanafunzi wake. Kuna siri kubwa sana. Nataka niwaambie kuna siri kubwa. Nasikia moyo wangu umeanza kuachia. Nasikia moyo wangu unaanza kuachia. Yaani nashuhudiwa kwamba huu ujumbe umeenda kwa watu wanaohusika wote humu ndani na wanaosikiliza kwa njia mbalimbali. Keti tatu na mwisho kwa siku ya leo. Zingatio la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, ili kuweza kuleta moto wa uamsho wa kanisa. Zingatio namba 3, lazima uwe mfuasi mwaminifu, mkweli na muwazi katika kila jambo. Narudia, lazima uwe mfuasi mwaminifu, sema mwaminifu, mkweli na muwazi katika kila jambo. Nikisema muwazi katika jambo, mwaminifu na mkweli, namkumbuka sana Anania na Safira. Sana. Wote mnafahamu story ya Anania na Safira. Sidhani kama kuna mtu haifahamu. Maana imehubiriwa kila sehemu duniani. Ndio injili rahisi kuhubiri. Lakini injili ya utii, injili ya kuwa mwaminifu, hii ni ngumu. Ila habari ya Anania na Safira walivyofeli ni rahisi kuhubiri. Ili tuweze kuona uamsho. Uamsho ambao mnaanza kuutabikia, kuutafuta kwa bidii. Nataka niwaambie jambo moja kabla sijaendelea. Mimi sina ninachodaiwa. Kuna siku niliwahi kusema neno kama hili.
Hamnidai kitu. Kazi yangu niloifanya kwenu ni 7 stars na imezaa watumishi wengi nchini. Hamnidai kitu chochote, ila nyie ndio mnadaiwa. Unawezaje kula chakula cha baba yako tangu huko mtoto mpaka umekuwa na ndevu, halafu hujaweza kufanya jambo la maana? Nyinyi mnadaiwa. Mnadaiwa. Mnadaiwa na Mungu. Na mtajibu, mnadaiwa. Unawezaje kila siku kula neno, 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 baraka, unapanda, unapanda mbegu baraka, halafu hakuna nini? Mabadiliko. Why? Kuna tatizo gani? Wakati kusudi la Mungu ni ili uweze kuwa chombo ambacho kitaweza kumletea yeye heshima. Ndio maana nikasema mimi sina ninachodaiwa kwenu. Kazi zangu zinanitambulisha. CV yangu iko clear kabisa. Kazi zote nilizofanya zinanishuhudia nilichofanya. Mafundisho yangu yamejaa. Kama yameweza kuwatoa wa Marekani na watu wengine wa nchi mbalimbali, nao wanaendelea wanafanya vizuri sana. What's the problem with you? What's the problem with you? Mfuasi mwaminifu. Wale wazungu mnaona hapa siku ile mlikuwa mnaonyeshwa, wananiongelea mimi, hawajawahi kuniona hata siku moja. Wameona kazi za Apostle Catherine na shuhuda zake, na akawaambia babangu wa kiroho ni huyu. Wakanifuatilia kwenye channel zangu huku za YouTube, wakaona wana pay respect. Mimi sijawahi kuonana nao. Wanatamka jina langu mpaka unashangaa hawa watu ni wa wapi? Ndio maana mbinguni tutashangaa sana. Watu watakwenda kutoka nchi, watatoka nchi nyingi kuja kusema mimi pia huyu alinisaidia. Unasema nilikusaidia lini? When did I help you? Lakini hapa wapo watu ambao wamesaidiwa zaidi ya wale, lakini hawawezi kuleta uamsho hapa. Itakuwa ni ugomvi, maneno, masengenyo, vituko. Hamwezi kuona uamsho kwenye level hiyo. Ni lazima mvuke hapo ndio mtaona uamsho. Na ni jitihada za makusudi. Hata ujifungie mwenyewe na kuomba, funga, mwambie Mungu nataka uniondoe mahali hapa. Hata wale watu walikaa Gilgal muda mrefu sana, wakaambiwa mahali hapo mlipokaa, mmekaa mmezunguka muda mrefu, tokeni. Lazima uwe mkweli. Kila mtu aseme kweli na mwenzake. Bila kuwa mkweli hamwezi kuleta uamsho. Bila kuwa wa kweli katika mambo yenu binafsi hamwezi kuleta uamsho. Lazima kuwa muwazi kwamba huyu mtu muumini huyu ametoka makao makuu. Jamani, na muumini katoka makao makuu amekuja kwenye tawi langu huku Karatu, anaomba nimfungie ndoa.
Ni sawa? Upewe idhini na makao makuu. Sasa wewe uko Karatu. Jamani, namtolea mfano binti yangu yule wa Karatu, sio kwamba yeye ndo amefanya hivyo. Unajua kama baba anaweza kutoa mfano mahali kokote, au tumwache basi yule, maana wengine hapa vichwa vyao vya ajabu wataanza kufikiri anakosa. Twende kwa mchungaji Richard Yanga pale. Mchungaji Richard Yanga. Unamuona labda huyu mama huyu. Huyu mama mwenye nguo nyeusi, hebu simama. Hapo hapo simama, usije sana huku watu wakuone. Hii ni mifano tu. Labda huyo mama amekuja mpaka Mbeya. Nimesikia habari zako, nimebarikiwa tu kukuona, naomba unifungie, unibariki ndoa yangu na huyu mtu nataka niwe naye. Si unaonaje? Maana kule makao makuu wale wa mama naona siwaelewi. Na unasema, na wanakuambia tuna sadaka yetu milioni 1. Oh, lete hii sadaka. Baba Mungu naomba uwasaidie. Hakuna kinachoshindikana kwako, kila kitu, njia yote imekuwa sawa. Basi kuanzia leo mmebarikiwa. Nyinyi mnaona ni sawa hii? Jamani, huo ni mfano. Richard, huo ni mfano. Au na wewe niondoe nimtolee mfano mwingine. Huo ni mfano tu. Au naweza hata nikamtolea Sabore pia. Si ni mifano tu. Ni mifano. Au Moses yule pale kutoka Dar. Kaeni jamani, huo ni mifano tu. Unajua kondoo ni wa ajabu sana. Yaani kondoo akishaona mchungaji ana kiboko anaanza kuruka. Anamwangalia mchungaji mwenendo wake, kama anakuja upande huu anatafuta upande mwingine. Akiona hamuelewi na kile kiboko anaondoka kabisa, anaenda kwenye kituo juu ya mwamba Mirerani. Uzuri sasa Apostle Eva yuko makini kule. Hata mwambia rudi wewe, acha ujinga hapa, nenda nyumbani. Yule binti yangu yule kule yuko makini sana. Yuko wapi yule? Yule pale. Yuko makini sana yule binti. Haya, si umeona leo nimesema yule yuko makini. Utaona mijitu mingine inaondoka. Nimekuja kwako Apostle Eva, manake baba alisema uko makini. Hebu naomba nibarikie jambo langu, nimeleta na kambuzi yaka hapa. Sasa umerukaje mpaka wa makao makuu? Makao makuu ndio ilioniweka mimi. Makao makuu ndio iliyoniaminisha mimi kwenu mkaniamini. Unajua ukishayazingatia haya ninayofundisha, kazi inakuwa rahisi. Kazi inakuwa rahisi. Mbona watu wa serikalini jamani wana akili sana katika kazi zao. Hata Yesu alisema wana wa dunia hii wana hekima katika mambo yao kuliko wana wa ufalme. Wana serikalini ulete ujinga ujinga, upumbavu pumbavu. Yaani ukishajua protokoli yako ni hii hapa, mwisho hapa, uvuke hapa, hapa ni mtu mwingine, unaheshimu. Lakini huku njoo huku, Waswahili wanasema njoo upande huu basi. Yaani huku watu ni kukorokochoa, kila mtu anakorokochoa, kila mtu ni fundi. Urogo mtambulishe huyo, huyo hapa ni mtumishi sasa, kuanzia sasa nimembariki, mumsikie. Kama kichwa chake bado kina siafu. Wale siafu bado wanaondoka polepole, yani mpaka mwaka 2030 ndio wameisha. Polepole. Kwa hiyo hapa tutapata sana shida. Maana bado miaka 5 waishe. Wanaondoka polepole. Kwa hiyo kuna siku wanapotulisha hivi namna hii tutakula na siafu. Mnielewe, mimi nina experience. Nina experience ya hili jambo na safari hii. Sasa ni lazima hapo kuwa mkweli, kuwa mkweli. Jamani, makao makuu kuna hili jambo. Naogopa kuvuka mpaka. Itifaki haifanyaje? Hairuhusu. Nimemjifunza baba, nimemuelewaga sana. Hii sio sahihi.
Unamuita, njoo wewe, kaa hapa. Sasa huyu yeye hajaona kiboko chako, anakiwaza kile alichokiona kule. Sasa hapa we anaona huna, kumbe unacho hapa, kama kale kanyundo kadogo unacho hapa. Kwa hiyo ukiketi unaanza kumwambia hivi, wewe kwa nini lakini unafanya hivi? Hivi unajua kwamba ile madhabahu ndio iliyoninyanyua mie? Unajua kuwa ile inaitwa makao makuu. Yaani kabla sisi kuwepo ile ndio ilikuwepo. Tukija kwa baba, baba ndo alianza kumuona binadamu mmoja mmoja akija kwenye huduma kuanzia day one mpaka wamejaa mmoja mmoja. Watu na matatizo yao wanakuja. Huyu amekuja, huyu, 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 mpaka wanaongezeka, mpaka wanaenda, listi inazidi kwenda. Yaani baba ndo alianza kuona mtu mmoja mmoja akianza. Unaanzaje kumdanganya? Naanzaje kumdanganya baba kwenye ile madhabahu? Yaani nikakaa na wewe hapa afu nikajiona niko salama kweli? Twende, tutaondoka wawili. Ingia, ingia hapo. Kama una gari mwambie ingia kwenye gari. Kama huna gari mwambie twende kwa njia mtakayokuja. Jamani, nimemleta kondoo wenu. Anataka kuniharibia maisha huyo. Mimi baba kaniweka mahali sasa nang'ara, huyu anakuja na visa vyake, amesema hiki na hiki na hiki, hebu msaidieni. Mimi naondoka. Hapo mtaona uamsho kwa namna hiyo. Uamsho hauwezi kutokea kama kuna vitu makando kando mengi. Uamsho hauwezi kutokea. Lakini uamsho utatokea kama kuna hili neno hapa nimesema, mwaminifu, mkweli na muwazi katika kila jambo. Tusome maandiko machache, mnaonaje? Wagalatia 6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mwanafunzi mshirikishe mkufunzi wako, mwambie. Afu ndani unaweza kuona mtu mwingine kabisa ukimwangalia amesoma, ana akili, lakini eti anaondoka anakwenda kituo juu ya mwamba Sekei kuomba maombi pale makao makuu pamemshinda. Unawaza hiyo akili alifoji vyeti? Maana mimi najua jambo moja, elimu haikupi mafanikio duniani. Unasoma ili sio kwamba ufanikiwe katika kuwe na mapesa sijui nini, hapana. Unasoma ili upate exposure ya maisha. Exposure, yani uweze kujua upeo wa vitu mbalimbali duniani, jinsi ya kukaa na watu, kuongea na watu, busara fulani fulani katika kuongea na watu. Hiyo ndio kazi ya elimu tunayosoma duniani. Elimu usomi ili upate pesa nyingi, uwezi. Hamna elimu inayoleta hela. Hela ni kitu kingine. Ukitaka mambo ya hela ni swala lingine. Tafuta njia yake, formula yake, tafuta formula yake. Lakini elimu ni nzuri sana, inakupa exposure, akili ya kuishi na watu, busara ya kutatua mambo ukiwa na watu. Ni ule ufahamu tu, yani ukikaa mahali nuru inakuwa kama imekuja kwa sababu ya elimu yako ulionayo. Sasa lakini unaona mtu mwenye elimu kabisa, unawaza huyu ameenda kituo cha Ngarenaro, ameenda kituo cha Ngaramtoni kumwomba yule kiongozi pale, amuombee eti amtamkie, kwa sababu makao makuu haamini sana maombi yao. Basi kama huamini makao makuu, hata yule wa kule humwamini, kwa sababu yule ni tunda la wapi? La makao makuu. Kwa hiyo kama huamini makao makuu, na yule ameoza. Sijui kama hiyo ina make sense. Mnaielewa hiyo? Ndio, kama una elimu utanielewa.
Utanielewa. Hata kama una elimu lakini una akili nzuri utanielewa. Anasema hivi, mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Hata mabaya mshirikishe, mimi naongeza hapo. Hata baya lililokupata mwambie, na kuna hili baya limenipata, naomba busara yako na uongozi wako, atakusaidia. Lakini pia ukiwa na jema mwambie, nimepata hela nyingi, nisaidie namna ya kuziweka kwenye mkondo mpaka zifike kule juu kwa baba. Sasa mimi nakudanganya nini? Ndio ukweli. Hapo mimi sikudanganyi kitu, ndio ukweli. Akikwambia ngapi? Milioni 5. Hizi sasa hebu tuombe kidogo. Alafu akishaomba anakuambia Mungu ananiambia kwamba utanipa mimi kwanza 2, alafu 3 nitazipeleka kwa baba. Tatizo hilo ni la baba kweli? Kwani baba kule alipo ana shida ya milioni 3? Hilo tatizo ni la kwako. Linabaki kuwa ni tatizo la kwako. Kondoo amekuomba umsaidie kuzitia kwenye mkondo ziweze kwenda moja kwa moja zimfikie nani? Baba. Wewe ule mkondo unautengeneza kwa staili ambayo Mungu kasema. Ndio niliwaambia huyu Mungu alikuwaga wapi wakati una vifungo? Where were you? Na wapi alikuwa? Mithali sura ya 13 mstari wa 17. Mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Hallelujah. Powerful, powerful, powerful. Mjumbe, mjumbe, mjumbe. Si mnajua wajumbe? Mjumbe mbaya huanguka wapi? Maovuni. Bali mjumbe mwaminifu ni afya. Yaani mimi wewe ukiwa mjumbe mwaminifu katika tawi nililokuweka, kwangu huku ni nini? Afya. Ukiwa mjumbe mwaminifu katika kituo juu ya mwamba nilichokupa, kwangu mimi huku ni afya. Na uamsho utafanyaje? Utaonekana. Lakini mjumbe mbaya huanguka maovuni. Na ndio maana hatutakaa tuone nini? Uamsho. Tunaweza tukaingia gharama ya mamilioni ya hela kuweka mikutano, lakini kama watu ni wajumbe wabaya, hakuna kitakachofanyaje? Kitakachoendelea. Hamna uamsho utakayetokea. Mathayo 25:21. Bwana wake akamwambia, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Powerful. Mtu mwaminifu wa namna hii, nasikia raha hata kusema wewe nisindikize twende nchi fulani pamoja, kwa sababu ni mwaminifu. Ukimwangalia mmetembea barabara wote akiwa mwaminifu, yuko hapo kama Joshua alivyokuwa karibu na Musa siku zote. Faithful people hawawezi kukuangusha hata siku moja. Hawatafuti mambo yao wenyewe. Kumbuka ukienda nchi nyingi, namwambia good luck, mbona upigi picha? Anasema hapana, mimi niko kwa ajili yako baba. Naambia mbona hujipigi picha uonekane kwenye hili jengo? Anasema hapana, mimi niko kwa ajili yako. Furaha yangu, furaha yako ndo.
Faithful people. Lakini mtu asiye mwaminifu utamtafuta hivi, nani mwenda wapi? Si yuko wapi? Yuko kule tayari anajipiga piga yuko. Majitu yasiyoaminifu yana mambo mengi. Yaani nafasi mmoja unayompa anataka kuifanya show yote iwe ya kwake, wakati hata nauli hajalipa hata senti 5. Amesahau hata wewe saizi labda unahitaji jambo fulani, kashasahau wajibu wake. Ndio maana watu kama hao Mungu hawezi kuwainua. Mpaka you wonder kwa nini Mungu anawachelewesha kuwainua watu kama hao. Ni vitu kama hivyo. Nina mengi ya kuongea kuhusu uaminifu. Uaminifu unalipa, lakini tuna watu wengi sio waaminifu duniani. Mara nyingine unajiuliza kwa nini mambo yangu hayanyooki, hayaendi? Kwa nini sifiki mahali ninapofika? Sio mwaminifu. Ukichunguzwa utakuta tu mahali hauko mwaminifu. Kuna kakitu fulani hakako sawa. You have to die yourself for the sake of your leader. Lazima uifishe nafsi yako kwa ajili ya kiongozi wako. Ukubali nafsi yako ife kwa ajili ya kiongozi wako. Waangalieni wale viongozi wetu kama rais wetu. Watu wanaomlinda wamekubali kufa kwa ajili yake. Ili hiyo ndio heshima ya nchi. Na wewe katika kuleta uamsho wa injili ya kinabii lazima ukubali kuto kujiona wewe binafsi. Ona kazi ya Mungu zaidi. Ona maono ya kiongozi wako zaidi. Kwamba maono haya kiongozi wangu nitayakamilishaje? Mbona ameongea kwa msisitizo namna hii? Na mimi niko hapa. Paulo alikuwa na wanafunzi wake. Paulo aliota ndoto tu. Nisikilize kwa makini. Aliota ndoto akasema, nimeota ndoto watu wa Makedonia wanasema njoo vuka uje hadi huku. Niliwahi kuhubiri siku moja. Wale watu walipomsikia Paulo akiongea wakasema, naenda kuandaa begi, tumeandaa mabegi. He, begi unaenda wapi? Baba amesema ameota ndoto watu wa Makedonia wanamwambia vuka hadi huku. Hatuwezi kusubiri mpaka atuambie twende, twende na mabegi. Baba tuondoke, twende Makedonia, twende, nauli zote tumesha. Hao ndo watu waaminifu wanaotakiwa sasa hivi. Hao ndo watu waaminifu wanaweza kusababisha uamsho. Nafsi yako ife kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Usiendekeze nafsi yako. It needs sacrifice. Mimi watu ninaowasaidia duniani na sacrifice. Sio kwamba ni raha kutoa. Sio raha. It's not fun at all. It's not fun at all. Na sacrifice. Yani nanyima nafsi yangu kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Atakayeipenda nafsi yake ataipoteza.
Anasema ingia katika furaha ya Bwana wako. Ina maana your boss, kiongozi wako, kuna level anataka unatakiwa ufike, umfikishe mahali aone furaha kwa kukuzaa wewe. Yaani ifike mahali nione furaha kwamba nimekuzaa wewe katika ufalme wa Mungu. Sio kila siku niseme hivi, huyu naye alikuwa ni wa nini? You have to be fruitful. Lazima uzae matunda mazuri. Anasema mstari wa mwisho, Luka 16 mstari wa 10. Anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo sana. Lililo dogo sana, neno sana ni la umuhimu kwa umuhimu wake. Lililo dogo sana, yani kitu ambacho kingedharaulika, lakini ukawa mwaminifu. Anasema mtu huyo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia. Na yeye aliyedhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Ujumbe wangu ninapomaliza hapa, ni maombi yangu kiwe kimezaliwa kitu ndani yako. Ni maombi yangu kiwe kimezaliwa kitu ndani yako leo. Leo ukaseme ndani yako, ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Leo ni leo leo, sasa hivi uanze kukiri kwamba inawezekana nilifanya makosa, na makosa yapo. Tunapokuwa pamoja makosa hayakwepeki, lakini je, kuna moyo wa kubadilika? Hilo ndio swala kubwa muhimu. Are we willing to change? Kuna moyo wa kubadilika. Kama upo moyo, Mungu naye ana nia ya kukupa nafasi mpya ya kubadilika. Nilizungumza sana maneno kuhusu mwenge wa NgurumoYaUpako kuupeleka kila sehemu. Ni wangapi wanafanya hivyo? Nilizungumza kuhusu vizazi. Kizazi cha NgurumoYaUpako ni watu wenye akili. Wangapi wako hivyo? Leo hii nakutamkia nuru yako iliyokuwa imetiwatiwa giza, lile giza lifutike. Nuru yako ianze kuangaza kuanzia tarehe ya leo. Nuru yako ikatokeze mbele yako, kuwe mchana kuanzia tarehe ya leo. Kusiwe tena na giza mbele yako. Giza linalozuia ufahamu litoweke kabisa mbele yako. Ufahamu wako ukaangaze, ukashike maono ufahamu wako, ukakamate maono na kuweza kuwa sababisho la uamsho, la moto wa uamsho katika maisha yetu tulionayo. Wakati umenyosha mikono yako, nataka umshukuru Mungu dakika moja. Kuna mambo machache nataka kuongea na Mungu kama baba, na nitaongea kwa kutafakari mbele za Mungu. Sitakuwa na papara kwa sababu mimi ni baba. Nataka kuongea taratibu kwa machungu yote ya kutaka wanangu muweze kufanikiwa. Mungu Baba, hawa ni wanangu ulionipa, ukawafanya kuwa wanao kupitia wito ulionipa.
Ninaomba nisimpoteze hata mmoja, asipotee hata mmoja. Kila mmoja akafike salama mbele ya uso wako, akiwakilisha talanta ulioiweka ndani yake. Ninajua kuwa shetani anawawinda mchana na usiku, lakini nawaombea ya kwamba uwepo wako uwahifadhi kila siku. Uwachunge kwa nguvu zako, kwa uwepo wako, kwa Roho wako Mtakatifu. Uwaongoze, manake kufika kwao hapa wanakutamani wewe zaidi. Wasaidie, waongoze, wavushe, waokoe na mitego ya yule mwovu. Linda fahamu zao, wape kuona tumaini la wito wao ndani yako, wadumu kukutumikia. Kila mmoja akazae matunda yanayoishi. Kila mmoja akawe nuru mahali anapoishi, iwe ni kwenye huduma hii au kwenye kanisa hili au kwenye kanisa lingine au kwenye kituo juu ya mwamba au kwenye tawi, popote pale, lakini kila mtu awe nuru na akawe sababisho la moto wa uamsho, akawe chanzo cha moto wa uamsho, the source of revival flame. Nguvu hii ya Mungu ambayo imekuwa nao miaka yote, iko nao hata sasa, itakuwa nao milele. Endelea kuijaza ndani yao. Asipotee hata mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Wahifadhiwe wote katika jina la Yesu Kristo. Wape shauku za mioyo yao za mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Furaha yangu ni kuona wameufurahisha moyo wako. Furaha yangu ni kuona Mungu unafurahi. Kama kuna kazi yoyote nimeifanya, basi furaha yangu ni kuona unafurahi. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Lord Jesus. Amen. Amen. Amen.